Knowledge precedes faith. Kwa lazima kwanza niongee uelewe, halafu ndio nije nikwambie kuamini. Yani hakuna janga kuamini bila kuelewa. Utakuwa lijinga lililo kati ya majinga yote. Lazima uelewe kwanza. Semeni amina. Semeni amina watu wa Mungu. Na kibaya zaidi, watu wengine wanamwabudu shetani moja kwa moja, mbali ya au wajumbe wake. Shetani au wajumbe wake. Wako watu wenye imani ya kufuga majini na wanasema kuna majini mazuri na majini mabaya. Yaani kuna shetani mzuri na shetani mbaya. Hebu kawaulize wanavyoishi, hawana raha, hawalali. Wewe utaweka nyoka kwenye mfuko wa koti hata kama umemvunja meno ukawa salama. Hebu kajaribu mweke. Na ukimkuta anakuambia anamwabudu Mungu. Anamwabudu nani? Mungu. Na majini chumbani. Anamwabudu nani? Lakini na nini? Na majini chumbani. Anamwabudu Mungu na majini kazini. Anamwabudu Mungu na majini. Na wengine wafanya biashara wa ajabu sana. Wametoa watoto wao, wanamfanya ndondocha, kinakuwa kiumbe cha ajabu ajabu tu kisichoonekana. Kajitoa kwa shetani. Kwa kuna namna nyingi sana za watu kujitoa kwa shetani. Sasa leo nataka tumjue Mungu wa kweli. Semeni amina. He. Amina. Na Mungu mwingine watu wanavaa shingoni. Yaani anavaa kabisa. Na anasema hiki ni kitu kinanilinda. Amekivaa shingoni. Sasa hivi ni nani mkubwa, anayevaliwa au anayevaa? Anayevaa. Yaani kuna vitu vinatendeka hapa duniani havihitaji Biblia, vinahitaji akili ya kuzaliwa, common sense. Hasa na ujinga huo umejaa sasa kanisani. Unaelewa? Sasa mtu anakwenda kwa muombeaji, anafika pale, badala ya kumuombea anamwambia leta chupa ya maji. Kwa hiyo anaombea maji yako badala ya kukuombea wewe. Bado akili huna. Hivi wewe unakwenda kwa daktari unamwambia naumwa, halafu anakwambia naomba koti lako nilidunge sindano. Utabaki na huyo daktari? Anayeumwa ni wewe au koti? Mwenye matatizo ni mimi au chupa ya maji? Sasa wewe bado hujaelewa kwamba uko kwa muhuni ambaye badala ya kukuombea wewe anaanza kuombea nini? Chupa ya maji. Na tena anakwambia yalishaombewa haya, chukua, na unayanunua. Hivi Mungu anayepigwa bei ni Mungu? Yaani kuna ujinga umeenea. Ndio sasa kwa neema ya Mungu tunataka tusafishe hii nchi, isafishwe kabisa. Yaani wewe bila kufikiria, mwingine unafika na kwambia sasa, hii stika hii, na unaiangalia stika ina picha ya mhubiri huyo, anakwambia ukibandika mahali, kila ukiwa na matatizo uiangalie. Hivi wewe kweli una akili? Kitu umekichukua cha kubandika na gundi, yaani unabandika na gundi, basi kingeruka chenyewe kijibandike, kingenishawishi shawishi kwamba kuna kitu fulani. Lakini unabandika mwenyewe na gundi, halafu upande kinaacha kushika, unaongezea gundi, unaweka, halafu kesho una matatizo unakiangalia. Yani inahitaji mtu ambaye akili imeisha kabisa.
Yani hata ile ya kuazima yani. Na yanafanywa na watu wanaitwa Wakristo, na yanafanywa na watu wanaosema wameokoka. Na matokeo yake watu wanazunguka na magonjwa, wanazunguka na mashetani, na matokeo yake sasa hivi mashetani makanisani yamejaa. Utafikiri panya kwenye kihenge cha mahindi. Sijawahi kuona wakati ambao Wakristo wamejaa mapepo kama leo. Naomba unisikilize na watoto mnyamaze. Watoto mnyamaze. Mkipiga kelele nitawatoa hapa. Yatalipuka mapepo sasa hivi, yatawagaragaza hapa. Sanamu ni dhambi ambayo imetesa dunia kwa miaka mingi, na sasa imeingia kwa jina la vitu vya upako. Hiyo ni sanamu. Hatuwezi kuacha sanamu ziingie kanisani, wachungaji. No. Na wala sio swala la kukanusha kwa siri, ni mchana. Wanaofanya hayo mambo wanatangaza redioni na kwenye TV, wanawaambia watu njoni, kuna upako wa sijui kukanyaga mafuta, wanatangaza hadharani. Na kwa kuwa wametangaza hadharani, tunasema hapana hadharani. Hawezi kuchafua imani hadharani halafu sisi tusahihishe kwa siri. Umechafua hadharani, tunakukung'uta hadharani. Alafu kwanza hivi vijamaa vinavyofanya hivyo ni vidogo vidogo tu, vingine vijukuu vyangu kiumri. Vimeshindwa kulima na shule vimeshindwa, vinaanza wizi wizi. Na hapa Mbeya ni yani tu vidini dini, yani utafikiri uyoga. Naomba kusanyeni kesho muje tufanye matengenezo, na haihitaji mjadala. Nachokwambia ni kitu kimoja, wewe uje na matatizo, leta watu wenye matatizo, utajua Mungu wa kweli ni yupi. Yesu wetu hatetei kwa upanga. Yesu wetu hatetei kwa mikuki, anajitetea mwenyewe. Maana kuna dini zingine zinamtetea Mungu wao kwa mapanga, kwa kujilipua. Sisi hatuna Mungu katili namna hiyo. Mungu wetu ni mzuri. Haleluya. Aina nyingine ya miungu ambayo inatesa sana hasa Afrika ni mizimu. Mizimu inatesa, na sasa imeingia kanisani kwa nguvu sana, na watu wanafanya maombi kuombea roho zifuatiliazo. Hilo jambo si mnalijua? Limebeba mpaka wateule na mareverend wanaanza kupiga maombi, tunavunja roho zifuatiliazo. Yaani kama umefika hapo, we umefirisika. Roho zifuatiliazo zinamfuatilia nani? Wengi mko affected huko. Roho zifuatiliazo, roho zifuatiliazo, roho zifuatiliazo, roho zifuatiliazo, tena roho zifuatiliazo. Hivi mliwahi kuiona roho? Kila kitu roho, kila kitu roho, kila kitu roho. Mizimu, mizimu ni imani. Animism is a faith. Ni imani ya kwamba aliye hai anaweza kuwasiliana na waliokufa. Aliye hai anaweza kudhurika na waliokufa.
Aliye hai anaweza kubarikiwa na waliokufa. Hiyo ni imani and this is a religion. Ni dini. Lile tendo tu la Wakristo leo kuamini juu ya roho zifuatiliazo, tayari wameabudu mizimu. Kwa hiyo na zinakufuata kutoka wapi? Na ukiwauliza wanasema wazi, roho za mababa, roho za manani, na wanasema hivyo. Sasa hii ni mizimu. Mpaka sasa tumekuwa na mizimu huku ndani ya kanisa, mizimu, mizimu. Tunavunja roho zifuatiliazo. Unazivunja kwa kutumia nini? Pingu. Unazijua? Hivi mnanielewa Mbeya? Leo naweka msingi. Mnaohangaika ni wengi sana najua. Kwenye ukoo wetu kuna mizimu. Kwa hiyo inanitesa mizimu ile. Huku ameokoka, huku anasema nanena kwa lugha, bado anasema kuna mizimu, roho inamfuatilia. Yaani we hujaokoka, ni kipagani super. Na huyo Yesu naye sema amekuokoa sio Yesu sahihi. Na hicho kiokovu unachokisema sio kiokovu. Msikilize vizuri. Mnafikiri tumeleta hapa ili kujionyesha? Tunataka tuambie vitu vya kweli. Yaani Yesu afe msalabani na akatangaza akasema imekwisha, na akatangaza akasema sasa mkuu wa ulimwengu huu anakwenda kutupwa nje, na akatangaza anapofufuka akasema nimepewa mamlaka yote ya mbinguni, duniani na mwisho wa nchi. Kisha akakasimu hayo madaraka ya mbinguni, duniani na huko chini ya nchi. Chini ya nchi ndiko kwa waliokufa, huko kuzimu na kwingine, na kwenyewe Yesu ana mamlaka. Akatukabidhi hayo mamlaka twende nayo. Halafu ndani ya hiyo mamlaka vya chini ya nchi vinakufuatilia. Una mamlaka ni mbinguni, duniani na chini ya nchi, the underworld. Ile underworld ina department 5, umenielewa? Na Yesu ana mamlaka, iko kuzimu, Yesu ana mamlaka nayo. Halafu paradiso au kifuani pa Ibrahimu yenyewe ilihamishwa, umenisikia? Halafu iko nini? Abyss, shimo atakalofungwa shetani. Iko Tartarus, lile shimo ambapo malaika wako kifungoni. Nisikilize. Na iko Jehanamu, 5 departments. Lakini Yesu ana mamlaka nayo yote. Ya kwanza aliihamisha, umenisikia? Na kuzimu siku ya mwisho anapohukumu mauti na kuzimu nazo zitahukumiwa, atazitupa Jehanamu na atafungua lile shimo alikolala waliofungwa malaika watatoka, umenisikia? Wakati wa dhiki kuu. Na bado abisi itatumika kumfunga shetani kwa miaka 1000, kisha atatoka. Na baada ya hapo mwanaume Yesu aliyepewa mamlaka atavijumlisha vyote na kuviweka katika mauti ya pili, kisha nasimama akitawala pamoja na wateule wake. Halafu mjinga fulani anasema nafuatiliwa na roho. Yaani mamlaka hiyo ya Yesu yote umeipoteza. Yeye unafuatiliwa na roho. Huna Yesu, kiyesu chako puppet. Na bado Yesu hakutupa mamlaka tu, akasema kazi nizifanyazo yeye aniaminie atajifanya, na zaidi ya hizo.
Na akasema anapowatuma akasema mwendeni mhubiri ya kwamba ufalme mbinguni umekaribia, halafu toweni pepo, takaseni wenye ukoma. Akasema toweni pepo. Halafu Luka anasema hakuna kitu kitakacho wadhuru. Yuko mjinga mmoja anasema unajua kuna maagano. Maagano gani wewe? Unamjua Mungu wewe? Maagano, wameweka agano, lazima tuvunje agano. Wacha ujinga, hatuna maagano sisi. Tunalo agano moja tu, agano jipya la Yesu Kristo. Funga habari. Na bado anapotuokoa Yesu kwanza ametuhesabia haki, positionary, ametuweka mahali ambapo hakuna wa kutuhukumu. Anayekufuatilia anakuja kufanya nini? If you are justified by Christ. Ni Paulo anasema tuseme nini juu ya hayo? Hiyo mizimu na vyote ujinga ujinga unaosema kufuatiliwa. Anasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hayo maandiko, wewe huu unasoma maandiko gani ya kufuatiliwa? Which Bible? Unanitia mashaka kwamba hata Biblia wewe huna. Labda una Makabayo na Tobiti. Unasoma Biblia gani wa Kristo wa leo? Nataka kumjue Mungu wa kweli. Na haishi kukuhesabia haki tu, lakini anakufanya upya, regenerate. Na ukishafanywa upya, umeozaliwa mara ya pili, umeondolewa kwenye asili ya uzao wa kwanza, umekuwa kiumbe kipya. Na Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwaje? Amekuwa kiumbe, halafu ya kale ya kale. Sasa wewe unayarudishaje ya kale ya mizimu ya kufuatiliwa? Unayarudisha sangapi? Wewe huna Yesu, mjinga we. Hatukopeshani. Unajua mwenye dhambi usipomnyanyasa hatubu. Na ujinga sio tusi, ignorance. Yaani kinachotesa watu wetu ni ujinga, ni kuto kulijua neno la Mungu. Na Yesu akasema mwapotea kwa sababu moja, ni wajinga, hamyajui maandiko, na usipoyajua maandiko hutaujua uweza wa Mungu. Maana Mungu hushuka kulithibitisha neno lake. Hata Marko inasema Bwana akaenda pamoja nao akilithibitisha lile neno. Usipolijua neno tu, yani huna chochote. Mbeya mnanisikia? Wangapi wanasikia? Unasikia aina gani ya kusikia? Maana kusikia nako kuko aina nyingi. Kwa nafikiri kuko aina moja, kuko aina nyingi. We hujawahi kuona mtu anasema kitoto hiki hakisikii kabisa. Kwani ni kiziwi? Si kinasikia kwa masikio haya? Kwa nini anasema hakisikii? Ni aina ya kusikia. Na wewe huenda unanyosha mkono umenisikia kwa aina isiyo sahihi ya kusikia. Leo nataka usikie kwa aina sahihi. Aina sahihi ya kusikia huwa inaleta mabadiliko, transformation. Pale pale mtu akishasikia kwa aina sahihi ya kusikia, kwa aina ile ambayo unatakiwa usikie neno. Kusikia neno ni tofauti na kusikia mziki kule na kusikia sijui watu wanapiga ngoma. Unahitaji kusikia kwa tofauti kuhusu neno. Unahitaji kusikia kutakakozaa imani ndani yako. Ya kale yamepita, sasa watu wanasumbuka. Wachawi wananiroga. Baba mchungaji, niombee, kemea wachawi, nikemee wachawi. Siku hizi wastaarabu wanapiga simu, Anakuelekeza na cha kufanya, akwambia niombe, niongoze toba. Nikuongoze, jiongoze mwenyewe. Nafikiri toba ni ya kuongozwa. Amesema tubuni, sio ongozweni toba. Na ni mijitu ya leo ya ajabu. Yesu anasema tubu, wewe unatafuta wa kukuongoza. Yaani kizazi hiki jamani, wakurugenzi, nina taabu ya kuhubiri kwa kuelewesha, maana kimejazwa upupu mwingi. Niongoze toba. Toba sio ya kuongozwa. Yesu amesema tubuni, sio ongozweni toba. Waongozwa toba, na matokeo yake wanaongozwa toba mpaka mara 20. Akija mhubiri huyu niongoze toba, akija huyu niongoze toba. Na kuna neno la pili lake, kukata shauri. Kila mkutano kata shauri. Hayo mashauri hayaishi, yanakatwa tu kila wakati. Mashauri gani yasiyoisha? Hata hakimu siku ya kukata shauri huwa ni hiyo ya moja kwa moja, na kesi inamalizika au inafutwa. Wewe unakataka mashauri tu. Tusema amina. Punga mkono hivi, punga tena mkono. Haleluya. Hayo ni madonda na ujinga ulioenea kwa Wakristo. Kata shauri, umeokoka, nilishakata shauri. Acha ujinga. Na ulizi umeokoka, sio kata shauri. Amen. Lakini kuna miungu mingine kuabudu binadamu. Wako mpaka leo binadamu wanaoabudiwa, wanadamu kabisa. Na kuna dini ambazo waanzilishi wa hizo dini ndio Mungu. Ziko nyingi duniani na zimebeba maelfu na mamilioni ya watu. Lakini pia mali imekuwa Mungu wa watu wengi. Ulaya, Marekani imemezwa na mafanikio, maendeleo yameingia, wanasema kila kitu wanacho. Sasa wanamwomba Mungu awape kitu gani? Sasa wanadhani Mungu yupo kuwapa magari. Mungu hajaja ili tupate magari. Nisikilizeni, Yesu hajafa msalabani ili mpate magari. Magari yalikuwepo tangu enzi za Farao. Kwani unafikiri magari yameanza leo? Yesu hajaja kufa msalabani ili upate mke. Toka Edeni watu walioa. Yesu hajaja afe msalabani ili upate biashara. Watu walifanya biashara kina Sulemani mpaka ya kuuza nyani. Usome Biblia mnielewe, maana sasa hivi Mungu wenu wengi ni wa Mungu wa kwenda kumwambia nipe hiki. Yaani ni Mungu ambaye yani yupo kutatua nini shida za kimwili tu. Kila anayeenda, Bwana mhubiri, nina matatizo sana, biashara zangu zimekwama. Mhubiri, naona kwa kweli hata nikilala naota mandoto mabaya. Yaani maelezo yao yote ni ya duniani hapa watakapofia na kumalizikia. Yesu hajaja kwa ajili ya mambo ya hapa. Na Yesu akaongea sana juu ya dunia hii. Akasema duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Akasema mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Na Yesu akasema na wanafunzi wake katika Mathayo 6:33, akasema tafuteni kwanza haki yake. Amina. Ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hayo ni nyongeza. Lakini leo watu ibadani, shughuli zote wanahama toka kituo mpaka kituo, utafikiri ni zahanati. Ukimkuta unajua nateseka sana, oh, nina ugonjwa upone.
Yaani hawaelewi kwamba Yesu kitu cha kwanza sio mwili wako, kitu cha kwanza roho yako. Huo mwili utakufa tu. Hata manabii wakubwa kina Elisha walikufa, kina Petro walikufa, kina Paulo walikufa. Lakini leo mko busy sana kujaribu kutetea mwili, yani uokolewe mwili, yani mwili uishi vizuri. Sikiliza huo mwili, hata siku moja utasema asante sana kwa kunitabikia. Yuko mtu mashuhuri Suleiman aliutabikia mwili, akautabikia kila kitu, anasema katika Mhubiri ambacho roho yake ilitaka alikipa. Roho yake ikataka kuoa, akaipa kuoa wanawake 1000. Yaani akitoka kwa mmoja akianza kuzunguka, anapokuja kurudi kama aliacha mimba, anakuta katoto kako Nasare. This is 3 years and a half. Wewe 1000 gawa kwa 360 ni mara 3.5. Kwa hiyo anakakuta katoto kanakimbia kwenda chekechea. Sasa alikuwa na vichekechea vingapi? Lakini mwisho wa siku akasema ni raha sana. Ni nini? Ubatili mtupu na kujilisha upepo, kwamba ni sawa na mtu akaachama anatarajia atashiba, upepo unavuma. Fanya kazi hiyo ya kula upepo mpaka jioni, utaishia nini? Vichomi kwa ajili ya baridi. Wangapi tunaenda pamoja? Mbeya tunaenda pamoja. Kuelewa hutangulia kuamini. Knowledge precedes faith. Kwa lazima kwanza niongee uelewe, halafu ndio nije nikwambie kuamini. Yani hakuna janga kuamini bila kuelewa. Utakuwa lijinga lililo kati ya majinga yote. Lazima uelewe kwanza. Semeni amina. Semeni amina watu wa Mungu. Na kibaya zaidi, watu wengine wanamwabudu shetani moja kwa moja, mbali ya au wajumbe wake. Shetani au wajumbe wake. Wako watu wenye imani ya kufuga majini, na wanasema kuna majini mazuri na majini mabaya. Yaani kuna shetani mzuri na shetani mbaya. Hebu kawaulize wanavyoishi, hawana raha, hawalali. Wewe utaweka nyoka kwenye mfuko wa koti, hata kama umemvunja meno ukawa salama. Hebu kajaribu mweke. Na ukimkuta anakuambia anamwabudu Mungu. Anamwabudu nani? Mungu. Na majini chumbani. Anamwabudu nani? Lakini na nini? Na majini chumbani. Anamwabudu Mungu na majini kazini. Anamwabudu Mungu na majini. Na wengine wafanya biashara wa ajabu sana. Wametoa watoto wao, wanamfanya ndondocha, kinakuwa kiumbe cha ajabu ajabu tu kisichoonekana. Kajitoa kwa shetani. Kwa kuna namna nyingi sana za watu kujitoa kwa shetani. Sasa leo nataka tumjue Mungu wa kweli. Semeni amina. He. Amina. Amina. Mungu wa kweli ni mmoja tu. Sema ni mmoja. Amina. Ni Mungu gani? Nataka nitangaze, Mungu wa kweli duniani ni mmoja tu. Mniweke vizuri kidogo hapa pajai. Nataka nitangaze na wote mnisikie, wote dunia nzima, Mungu wa kweli ni Mungu wa Biblia basi. Hakuna Mungu wa kweli mwingine. Mungu wa kweli, naongea Mungu wa kweli. Sijali una dini gani. Nimesema hivi, sasa hivi hakuna cha kutaka usijisikie vibaya au vizuri. Ukweli ni moja kwa moja. Mtindo umekuja sasa wa kuhubiri, nasema unajua mambo mengine lazima tuwe na hekima. Ujinga ujinga. Hekima gani?
Hekima ya kupindisha ukweli, hiyo ni hekima? Hapana. Ukweli lazima usemwe, hata kama utatugharimu, ni lazima tutasema. Mungu wa kweli ni Mungu wa Biblia. Full stop. Ni Mungu wa Biblia. Na kama kuna mtu mwingine ana kitabu chake kina Mungu wa kweli, ayasikie haya nayo yasema. Kama huyo Mungu ana haya na yeye. Narudia la pili, Mungu wa kweli ni Mungu wa Yesu Kristo. Lazima awe wa Biblia na ni lazima, haleluya, amtambue Yesu. Haleluya. Mungu yeyote asiyemtambua Yesu sio wa kweli. Mungu yeyote, ibada yoyote isiyomtambua Yesu sio ibada ya kweli. Oh, naongea juu ya ninachokiamini na wewe letu unachokiamini, lakini mimi nakwambia hivi, Mungu yeyote asiye wa Yesu Kristo sio Mungu wa kweli. Amina. Naongea juu ya Mungu wa kweli. Na Mungu huyu wa kweli amejidhihirisha kwa majina mengi, lakini majina makuu ni mawili. Ana majina mengi, lakini majina makuu ni mawili, great names. Jina la kwanza ni jina Mungu katika sura ya kwanza, sura ya kwanza ya Mwanzo mpaka sura ya pili mstari wa 4. Jina Mungu, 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 Mungu. Na jina la pili ambalo amejidhihirisha kwalo ni Bwana Mungu. Bwana Mungu. Kwa hiyo Mungu wa kweli ni Mungu na ni Bwana Mungu. Haleluya, raha kabisa. Amina. Amina. Kiswahili kinakusumbua, nitakupeleka kwenye Kiebrania. Neno Mungu Kiebrania ni El, wingi wake Elohim. Kwa hiyo kwenye sura yote ya kwanza inatumika Elohim, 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 Elohim. Sasa Elohim ina maana zifuatazo. Moja, Mungu muumbaji, the creator God. Yaani Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Amina. Sanamu haijawahi kuumba chochote, mwanadamu hajawahi kuumba chochote. Huyu unayemsema ni Mungu, swali la kwanza, ameumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo? Kama hajaumba, piga kiberiti. Lakini la pili kuhusu huyu Mungu, ni Mungu wa milele, ni Elohimu hiyo hiyo. Ina maana ni Mungu wa milele. Milele maana yake hana mwanzo wala hana mwisho. Mungu wetu, Mungu wa kweli, hana mwanzo, hana mwisho, hajawahi kuumbwa, yeye yupo, ni wa milele. Semeni amina. Sema amina. Tunaenda vizuri, sema amina. Sema amina. Lakini tena huyu Mungu ni Mungu wa utatu. Trinity naihubiri jukwaani. So anasema eti hayo mambo ya ndani. Mambo ya ndani Yesu alisema hadharani kwamba mimi na Baba tu mmoja. Nani aliwaambia myapeleke ndani? Ni nje. Amina. Amina. Amejifunua katika nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Huyu ndio Mungu wa kweli. Mungu wa kweli. Haleluya. Ana nafsi ngapi? Tatu, sio miungu mitatu. Hata wewe hebu jiangalie. Wewe una sehemu ngapi? Tatu. Kwanza mwili, pili nafsi, tatu roho. Una roho huna?
Huwa usemi kwamba roho yangu ina huzuni, huwa unasema nafsi yangu inajisikia vibaya, huwa unasema mwili wangu unaumwa, huwa husemi eh? Lakini ukiondoka hivi unaweza ukauacha mwili pale. Ukiondoka hivi unaweza ukaikimbia roho ukaiacha. Ukiondoka hivi unaweza ukaiacha nafsi. Na Mungu yuko hivyo. Ni nafsi tatu, lakini ni Mungu huyu. Kama ulivyo wewe una vitu hivi, lakini ni wewe mwenyewe, lakini vyote vitatu vinatambulika na vyote vitatu vina kazi yake. Ugumu uko wapi wa kueleza utatu? Sema amina. Sema amina. Na ndio maana mstari wa 26 anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa nini anatumia wingi? Ni Elohim yeye. Amina, amina. Na wakati Yesu anabatizwa, sauti ya Baba iliongea mbinguni, Mwana anabatizwa, Roho akaja kama hua. Tayari nafsi tatu zinaeleweka. Lazima tumweleze Mungu wetu alivyo. Huyo ndio Mungu wa kweli. Semeni amina. Semeni amina kwa sauti. Lakini tena huyu Mungu ni Mungu mkombozi. Mungu wa kweli ni Mungu anayeokoa, ni Mungu mwokozi, is a saving God, ni Mungu anayeokoa. Semeni amina. Mungu yeyote asiyeokoa sio Mungu wa kweli. Mungu wa kweli anaokoa, anaokoa watu wake. Sema amina. Hata anakwenda Misri, anawaokoa watu wake. Anasema nimeshuka ili niwaokoe toka katika mikono ya Farao. Mungu wa kweli ni Mungu anayeokoa. Mungu wa kweli ni Mungu anayeokoa. Isaya 45 mstari wa 20 inasema njoni. Haleluya, amina. Naomba nikusomee hiyo ili uelewe vizuri. Isaya, halafu tutakwenda kumalizia Isaya 45. Nataka nisome hiyo maana naipenda, halafu ndio tutakwenda kuona uweza wa Bwana. Sasa hivi inasema hivi, Isaya 40 inasema jikusanyeni muje na kukaribia pamoja, ninyi wa mataifa mliookoka. Hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga, wamwombao Mungu asiyeweza kuokoa. Hawana maarifa, hawana akili. Wale wanaochukua sanamu, wanaoabudu Mungu asiyeokoa. Yaani nakwambia wewe, hata kama ni Mkristo, unasali kila siku, pombe zipo, unasali kila siku, ugoro upo, unasali kila siku, vimada vipo, unasali kila siku, uongo upo, unasali kila siku, ugomvi upo. Wewe huyo Mungu weka maswali, weka maswali. Mungu wa kweli ukikutana naye lazima uokoke. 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 Wakristo wengi wanakwenda makanisani na pombe zao, wanatoka na pombe zao, wanakwenda na vimada vyao, wanatoka na vimada vyao, wanakwenda na uhuni wao, wanarudi na uhuni wao, wanakwenda na hirizi zao, wanarudi na hirizi zao. Sikiliza, hilo dhehebu na hilo kanisa, hilo ni pango la mashetani. Hakuna Mungu pala anayeokoa, ni Mungu mwingine, hata kama linaitwa la Kikristo. Sasa mimi nimzunguke nani? Na mwingine Mungu hapa, mnasali, mnaimba na nyimbo, mnabadilisha na sala. Unatoka humo unampa tena, kama ni baba anampa tena, na Biblia hawanaga, wana vitabu tabu tu, wana jina yake. Unamkabidhi mkeo, tangulieni, mimi napita huku. Usiku anaporudi njia anaikosa kosa njia. Mwenzetu tulikwenda wote kusali, sasa njia mbona anaikosa kosa? Katoka kusali. Pasaka inakuja, Wakristo wanasali chupu chupu. Baada ya hapo wanakwenda kwenye disiko la Pasaka. Eti disiko la Pasaka, disiko la Pasaka, kwani hawapo madisiko mpoto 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 mpoto.
Madisco ya Pasaka. Hakuna madisco ya Pasaka. Acheni kukufuru. Wakristo wanatia huruma, Wakristo wanatia huzuni. Na wengine wanasema wameokoka usiku anakata viuno vyumbani. Sasa nisikilize. Huyu ndio Mungu. Lakini pia huyu Mungu anaitwa ni Bwana Mungu. Neno Bwana Mungu Kiebrania Yahwe, Kiswahili kizuri Yehova. Na Kiswahili kingine Mungu anakitumia mwenyewe katika Kutoka 13:14 ni niko ambaye niko. Na hiyo niko ambaye niko ndio nitaijadili. Maana yake nini Yehova? Maana yake Mungu wa maagano. Ni Mungu anayehusika na watu wake. Mungu hajawaumba watu akawaacha hewani. Mungu anahusika na watu wake, anatembea na watu wake, anajihusisha na maisha yao, anajihusisha na tabu zao, anajihusisha na mahangaiko yao. Ni Mungu wa maagano. Sema amina. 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 Naomba unisikilize sasa. Nini maana ya niko ambaye niko? Ina maana mbili kubwa. Ya kwanza, niko ambaye niko ina maana ya Mungu anaweza kuwa chochote anachotaka awe. He can be whatever he wants to be. Ndio Mungu wetu. Wakati anaongoza wana wa Israeli alifanyika nguzo ya moto akawaongoza. Mchana akafanyika wingu jeupe. Mungu anaweza kuwa chochote anachotaka awe, na ndio maana aliweza kuchukua mwili akawa mwanadamu. Anaweza kuwa chochote anachotaka awe. Mungu wa kweli hana mipaka. Mungu wa kweli hana mipaka. Anaweza kuwa chochote anachotaka awe. Leo naweka msingi kuanzia kesho mpaka Ijumaa, shetani lazima awekwe rock up kwa jina la Yesu. Mungu wetu anaweza kuwa chochote anachotaka awe. Alifanyika mkate wakala wakashiba jangwani kwa miaka 40. Na Yesu alipokuja akasema, mimi ndimi chakula kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Mungu wetu anaweza kuwa chochote anachotaka awe. Semeni amina. Huyu ndio Mungu wa kweli. Lakini liko la pili, Mungu wetu anaweza kuwa chochote ambacho watu wake wanamtaka awe. Ndio maana ya niko ambaye niko. Ushike sana. Haleluya. Na Wayahudi walimjua sana ya kwamba anaweza akawa chochote wanachomtaka awe. Hilo ndilo limezaa viambatanishi. Walipokuwa vitani, walipomtaka awe ushindi wao, wakamwita Yehova Nisi. Na walipomwita Yehova Nisi, akafanyika bendera yao. Vita vikapiganwa saa nyingine bila hata silaha, zikapiganwa kwa sababu aliposhuka yeye hapigani na mwanadamu. Yeye akifika tu ushindi unapatikana, bendera inainuliwa. Sema amina. Walipokuwa wamesongwa, amani imeondoka, watu wamekuzingira, wanakusema vibaya kila namna, wewe kama wengine wote wamekusababisha uvurugikiwe, mfanye Bwana kuwa amani yako. Yehova Shalom, unamfanya Bwana anakuwa amani yako. Hata katikati ya mateso utakuwa na amani, hata katikati ya maumivu utakuwa na amani, hata ndani ya maji mengi maporomoko utakuwa na amani. Ndio maana hata Yesu akasema, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Nataka nikwambie, waliye ndani ya Yesu wana amani isiyotegemea mazingira. Tuwe na pesa hatuna, tuna amani. Tunaumwa hatuumwi, tuna amani.
Wanikatae wasinikatae, nina amani. Wanitenge wasinitenge, nina amani. Waseme mabaya yote, nina amani. Hata wapande juu ya nyumba waanze kutukana, nina amani, nina amani, nina amani. Oh, haleluya, haleluya! Wana amani tele waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Watu wa Mbeya, pokeeni amani ya Bwana, pokeeni amani ya Bwana, pokeeni amani ya Bwana. Leo nyumba nyingi zina mateso, leo ndoa nyingi zina mateso. Ewe mwanamke, acha kwenda kwa waganga, utamuua huyo mwanaume, utakufa na watoto. Njoo kwa Yesu. Yesu ataleta amani, Yesu ataleta amani. Oh, ni mfalme wa amani, ni Bwana wa amani. Sema amina. Sasa kama leo unataka uwe na amani, sikiliza walio na Bwana. Hata kama mshahara hautoshi, wana amani. Hata walale njaa, wana amani. Hata nisile nyama mwaka mzima, napiga harage langu, nina amani. Hata kama na harage limekuwa gumu, ninapiga mkarisha wangu, nina amani. Nitapiga mlenda wangu, nina amani. Yesu akiwa ndani yako anaondoa vurugu za moyo, anaondoa shida za moyo. Semeni amina. Watu wa Mbeya, na waletea Bwana wa amani katika ndoa zenu. Mchukueni Bwana wa amani, Bwana wa amani. Hata nikose kazi, siwezi kuchanganyikiwa nikawa naongea mwenyewe barabarani. Nina amani, nina amani, nina amani, nina amani. Naweza kufanya kazi yoyote, hata niwe na degree 10, lakini bado naweza kuuza mkaa. Nina amani, bado naweza kusafisha viatu vikanipa 5,000 5,000. Nina amani, sisumbuliwi na degree, sisumbuliwi na masters, sisumbuliwi na PhD. Nina amani. Yesu alikuwa mwana wa Mungu, alitengeneza meza akawa seremala, akawa seremala. Mwana wa Mungu akawa seremala. Namuona Yesu amefunga, anafungulia mkate wa kuoka na samaki wa kuoka. Hakuna uji wakati ule, hakuna chai wakati ule. Oh, leo watu hawafungi kwa sababu hakuna cha kufungulia. Mumekufa mara 70. Eti hana cha kufungulia, umekuwa ni mlango wa kuhitaji supana. Walipokuwa wagonjwa wakamwita Yehova nani? Safi. Wakamwita Yehova Rafa, Bwana ndiye aniponyayo. Kwa hiyo hatutabiki hata Mbeya rufaa wakishindwa ugonjwa, tunaye Yehova Rafa. Hata Muhimbili wakishindwa, tunaye Bwana tuponyaye. Hata India wakishindwa, India sio mwisho, wala rufaa sio mwisho, Muhimbili sio mwisho. Yuko Bwana wa mabwana ambaye magonjwa yanamsikia yeye, hatibu, yeye anaponya. Madaktari wanatibu, Dr. Street, only God heals. Tunaye Bwana ponya, anaponya kila kitu. Mwaka juzi na mwaka jana ka corona kalipokuja, watu waliogopa hata kusali. Nikasema mna akili nyinyi, yaani nyinyi magonjwa yote yanapona kasoro corona. Hii. Watu walikuwa waoga hata kuombea mtu wa corona. Anasema haya Bwana akuguse. Yaani corona ingeendelea miaka 5 kanisa lingeondoka. Mungu ana huruma sana. Kuwekea mikono nani? Mwamini Bwana tu. Kumbe yuko mbali. Bwana, hebu nyosha mikono hapo hapo. Nikugusa, nikikugusa Mungu yupo. Lakini Bwana amesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa.
Nawatangazia leo, hata korona inapona kwa jina la Yesu. Hakuna ugonjwa usioponyeka kwa jina la Yesu. Hata Ebola inapona kwa jina la Yesu. Yesu hawezi kama amefufua wafu hawezi kushindwa korona. Kama amefufua wafu hawezi kushindwa na Ebola. Yeye ni kila kitu, ni Bwana juu ya yote, ni Bwana juu ya mbingu, ni Bwana juu ya magonjwa, ni Bwana juu ya majini, ni Bwana juu ya wachawi, ni Bwana juu ya kila kitu. Yeye ni Bwana na vyote vinamsikia sauti yake, akisema vinasikia. Na sasa hivi nitaanza kufanya ujinga, yani upuuzi wa injili hapa. Wasomi wote wakasema, what are they doing? These people are crazy. Wanakuta tunaomba kwa jina la Yesu, ewe TB toka. Asema, look here. They think TB is a human being. Wanadhani TB ni kiumbe. We, TB ni ugonjwa. Hakuna kisichomsikia Yesu. Hata hiki chuma kinamsikia akisema. Yeye viumbe vyote vinamsikia vyote. Si alisema kiwepo kikawepo, kwani havikusikia? They had him from nothing. Vikatokea na yani kutoka kutokuwepo, aliposema tu ikabidi vitokee. Sasa leo haja ashindwe wakati vipo. Alisema ambavyo havipo, from nothing akatamka vikatokea. Akatamka miti iwepo ikatokea. Vilisikia from nothing to nature, yani kutoka kutokuwepo, akatamka vikazaliwa, vikaumbika. Leo vipo, eti vishindwe kumsikia? Nasema vinamsikia, vinamsikia Yesu. Ndio maana tunasema enyi majini toka, yanasikia. Ewe vidonda vya tumbo na kuamuru toka, vidonda vinasikia, vinaanza kukauka vyenyewe. Mpaka mti ulisikia siku ile akasema asichume mtu ndani ya wewe mti mtini, ukajinyaukia kwa sababu ya neno la Bwana wa majeshi. Yani Yesu wa kweli ni Bwana juu ya chochote. Lazima chochote kisikie sauti yake, lazima chochote kimpigie saruti. Hata visivyo na uhai vinampigia saruti, na kwambia vyote vinampigia saruti. Huyu ndio Mungu wa kweli, ukiwa pamoja naye huwezi kuwa na mashaka. Nataka nikuambie, Mungu wa kweli hasaidiwi na chochote, hasaidiwi na maji, hasaidiwi na nani, wala hasaidiwi na mama yake. Maria hawezi kumsaidia Yesu. Yeye mwenyewe duniani hapa alimkimbilia. Watu hawana divai, kwani alimkimbilia nani? Akasema nyie watu lolote atakalowaambia fanyeni. Mbona hakusema yeye Mariamu? Alisema lolote atakalowaambia fanyeni, maana alijua anaweza kusema kitu ambacho kwenye science hakipo. Kwa hiyo lolote akisema yeye fanya. Na akasema jalizeni mabarasi maji, mabarasi ya kutawazia. Hiyo kitu haipo kwa Wayahudi, yani ya kutawazia. Wakayajaza, alafu akayageuza yawe vyombo vya kunywea. Kuna mtu aliyekumbuka kuna mabarasi? Kila mmoja walibugia tu, hata mkuu wa meza bugia tu bila swali kwamba vimewekwa kwenye chombo gani, maana vyombo vyake maalum bado havina divai. Halafu anashangaa watu wanakwenda kuchota kwenye vyombo vya kutawazia, anabugia tu, anasifia. Umeipata wapi? Nzuri sana. Lolote atakalokuambia fanya, lolote atakalokuambia fanya, kwa sababu yeye ni Yehova Nisi, yeye ni Yehova Shalom, yeye ni Yehova Yire. Katika mlima wake vinapatikana hasa vitu visivyopatikana kisayansi kwake Bwana vinapatikana, visivyopatikana kiuchumi kwake vinapatikana, visivyopatikana katika siasa kwake vinapatikana. Sikiliza, kuna mambo unayatafuta kila mahali huyakuti, lakini ukija kwa Yesu kweli yote vipo. Semeni amina. Nataka niwaletee Yesu wa kweli. Haleluya! Huyu ndio Mungu wa kweli, Mungu wa Yesu Kristo, Mungu ambaye vyote vinawezekana kwake, Mungu ambaye hajawahi kushindwa, Mungu ambaye hajashindwa, Mungu ambaye hatashindwa milele. Watu wa Mbeya, leo waletea Mungu mwanaume peke yake ambaye Bilioni ya makaburi yana mifupa, lakini kaburi lake liko wazi milele na milele. Makaburi ya manabii yana mifupa, makaburi ya waanzilishi wa dini zote yana mifupa, lakini lipo kaburi la mwanaume liko wazi mpaka leo, linatangaza kila siku, hayupo hapa, hayupo hapa, hayupo hapa. Huyo ndiyo Yesu aliyeshinda mauti, Mungu wa kweli. Pokeeni Mungu wa kweli, acheni Mungu wa mafuta, acheni Mungu wa vitambaa, acheni Mungu wa keki. Mungu wa kweli anaponya kwa imani, anaokoa kwa imani, anabariki watu kwa imani, anainua watu kwa imani. Na yeye akifunga hakuna wa kufungua, na akifungua hakuna wa kufunga, na akikubariki hakuna wa kukulani, na akikuinua hakuna wa kukushusha. Yeye neno lake ndilo la mwisho, mamlaka yake ndiyo ya mwisho. Hafanani na nyota, hafanani na viumbe, hafanani na miungu mingine. Yeye yu peke yake, yuko kila mahali, lakini bado anaweza kuwa ndani yako. Yuko kila mahali, anaweza kuwa ndani yako, anaweza kuwa katikati yetu. Sikilizeni wa Tanzania, rudini kwa Mungu wenu. Ninawaita, simameni upande wa Bwana, simameni upande wa Bwana, simameni, simameni upande wa Bwana. Bwana analia, Bwana anaomboleza, Bwana analia, Bwana anaililia Tanzania. Anawaona wa Tanzania kama kondoo wasio na mchungaji, wanateseka huko na huko. Sasa anasema ya kwamba mimi niko ambaye niko, nitafuteni nanyi mtaishi, nitafuteni mtakuwa na amani, mtakuwa na amani. Inua mikono yako, simama.